Dozen Selection.
Nipo na good news leo kwenye Get to Know Dozen Selection kuhusiana na msanii wa I Am Music, lebo ya Country Wizzy. Namzungumzia Bruce Africa ambaye anaitwa ngoma yake inaitwa You. Moja ya kazi ambayo imeenda viral kile manoma na Watanzania wengi wanaipenda pia. Kule TikTok inakimbiza kile manoma. Kila time ukipita unakutana na posti za watu ambao wanaimba ngoma yake You. Sasa ametufahamisha kwamba anakuja na remix kwa muda mrefu zaidi. Umejua ngoma inafanya vizuri, lakini hajawahi kutuambia nini kinafuata. Video sawa ilikuwa kali, audio pia kali, lakini watu wakawa wanawaza baada ya You anakuja na nini. Lakini Bruce ameweka wazi kuwa bado safari ya You inazidi kuwa kubwa zaidi. Amempa shavu star kutoka Nigeria, KOREDE BELLO, anafanya remix na huyo jamaa bana. Hii imekuwa ni good news kwa mashabiki wote ambao wanamkubali. Temi hapo kwenye Get to Know Dozen Selection imepiga story na Bruce, anatuelezea vizuri kabisa ilikuwa vipi na huu mchakato wa kumpata KOREDE BELLO kwenye remix ya You ulikuwa vipi.
Mi naweza nikasema ni mipango ya Mungu, unajua. Na unajua kitu kama hichi kutokea sio kitu rahisi tena kwa upcoming artist kama mimi ambaye sina historia kubwa sana kwenye game, you know? Lakini ni watu ambao wanafanya nao kazi, ambao wana distribute kazi zangu, wana RPM, ndo walisababisha hili jambo kutokea. Though kabla hapo pia nilikuwa na mawasiliano na KOREDE BELLO. Kwa hiyo hichi kitu pia kiliweza kuweka wepesi kwa hili jambo kutokea.
Okay.
Yeah.
So unazidi kutupa imani zaidi kwamba mapema zaidi unafanya makubwa zaidi.
Yeah.
Unatamani kufika wapi mzee wangu? Mapema sana hii.
Mi siku zote mara zote unajua mi pia ni mtu wa dini, unajua. Kuna kile kitu huwa anasema kwamba ajionavyo mtu ndani yake ndivyo alivyo.
Okay.
Unajua, kwa hiyo mimi mara nyingi huwa napenda kujiona international, napenda kujiona niko nafika mbali. Unajua, kwa hiyo kitu ambacho najiona ndani yangu ndio hichi kitu ambacho kinaanza kutokea taratibu taratibu. Kwa hiyo target yangu sana ni kuiwakilisha Tanzania outside of Tanzania.
Okay. Sawa.
Yeah, hiyo ndio yeah.
Yeah, umefanya naye kazi, ulimtumia kazi yako na ilikuwaje alivyoipokea kazi yako mara ya kwanza?
Jamaa kiukweli alipokea vizuri, kaipenda nyimbo. Nyimbo inatoka kesho.
Okay.
Alipenda vizuri sana na anasema nyimbo ni kali, ina vibe kali, kaimba Kiswahili humo ndani pia, unajua.
Noma sana.
No, kwa hiyo ngoma inajieleza, hata ukisikiliza ngoma inajieleza. Na so haikuwa na ugumu wote katika kuhakikisha hili jambo linatokea.
Okay. Kwa hiyo itaanza audio ama na video pamoja za kuja?
Na na video kesho.
Video kesho pia?
Yeah, nadhani kesho ndo naachia video tena.
Ai mzee uko serious sana.
Tuko nje ya muda, unajua nataka tufunge mjadala wa You afu tuanze kuachia mabomu mengine.
Eh bana, hongera sana bana Bruce.
Asante sana brother.